Hello, karibu tujifunze chemistry kwa wanafunzi wa level, na leo tutajifunza kitu kinaitwa ionic equation. Ionic equation ni mwendelezo wa video zilizopita ambapo tulijifunza namna ya kubalance chemical equations. Kwa hivyo ni vizuri ukawa unaweza kubalance chemical equation kabla hujaja kujifunza ionic equation. Tukiangalia by definition ionic equation, tunasema is a chemical equation where only the ions and the molecules that are directly involved in the reaction are shown. It excludes spectator ions. Kwa hiyo kwenye ionic equation kitu cha msingi cha kujua au cha kuweza kuidentify ni hizi spectator ions. Spectator ions tunasema ni ions ambazo hazibadiliki during the chemical reaction. Kwa maana rahisi ni kwamba spectator ions ni ions ambazo zipo upande wa reactant na upande wa product. Utazidi kuelewa vizuri zaidi tutakapoanza kufanya mifano. Baada ya hapo tukaangalie hatua za kuandika hizi ionic equations. Hatua za kufuata unapoandika ionic equation zipo nne kama zilivyokuwa listed hapa. Hatua ya kwanza, write a balanced chemical equation. Kwa cha kwanza hakikisha kwamba hiyo chemical equation iko balanced. Kwa kama haija balance itabidi ubalance zile atoms. Ndio maana nikasema hapo mwanzo ni muhimu sana kujua namna ya kubalance chemical equation kabla kuja kujifunza hizi ionic equation. Hatua ya pili, break all aqueous compounds into ions. Sasa aqueous compounds ni zipi? Kwenye video ya namna ya kubalance chemical equation, ni video iliyopita, tuliona kuna compound inaweza kuwa ni gas, solid au liquid. Mfano, ukipewa labda hydrogen utaandikiwa hapa chini ni gas plus oxygen, hapa chini utaandikiwa ni gas, akatengeneza mfano maji, hapa chini itaandikwa ni liquid. Mfano mwingine unaweza kupewa sodium metal plus chlorine gas ambayo ni solid, sorry. Sodium metal kaungana na chlorine gas kutengeneza sodium chloride. Now in some cases hizi chumvi wakina aluminum sulfate, wakina calcium chloride, hizi chumvi mara nyingi zinakuwa ni in terms tunaita ni aqueous. Kwa hiyo tuna state nne, tuna state either atom au metal au element. Element inaweza kuwa ni gas, inaweza kuwa ni solid, inaweza kuwa ni liquid na mwisho inaweza kuwa ni aqueous. Lakini vile vile kitu kingine ambacho kinaweza kikawa aqueous, ambayo ni lazima kiwe aqueous, ni hizi ions. Mfano ukipewa sodium ukaandikiwa plus hapa, hii haiwezi kuwa solid wala haiwezi kuwa gesi wala haiwezi kuwa liquid. Hii option yake ni moja tu, lazima iwe aqueous. Ukipewa something like chlorine ion, hii haiwezi kuwa gas. Yaani ikishakuwa tu ion lazima iwe katika aqueous. Aqueous maana yake ipo kwenye solution na imevunjika vunjika. Kwa hiyo ukiandikiwa sodium chloride aqueous, maana yake ni kwamba hii chumvi ipo kwenye solution na ipo katika aqueous state, sio solid tena. Ikiwa chumvi iko mezani pale unasema ni sodium chloride ni solid, lakini ukisha dissolve kwenye maji ikatengeneza zile electrolytes ikavunjika vunjika, tunasema sasa hii ni sodium chloride, lakini sasa hivi imekuwa aqueous. Kwa hivyo sasa ndio inavyosema hapa kwenye point namba 2 kwamba all compounds ambazo zimekuwa indicated as aqueous zi break into ions. Kwa nikijaribu kuelezea vizuri zaidi hapo, ngoja nifute kidogo hapa. Mfano ukapewa equation kati ya listen barium plus sulfate ions, maybe barium ni solid, barium metal plus hii ni ikishakuwa ion hivi maana yake inakuwa ni aqueous, akatengeneza barium sulfate. Umeona? Kwa ikiwa hivi afu kaandikiwa hapa chini ni aqueous. Cha kwanza unaangalia zile compound ambazo zimekuwa indicated as aqueous. Kama ni aqueous unaivunja. Mfano kama barium sulfate ni aqueous, Kwa hiyo utaivunja, itatengeneza barium, chini utaandika aqueous plus sulfate ions, chini utaandika aqueous. Ukiandikiwa mfano sodium metal ungana na chlorine gas akatengeneza sodium chloride aqueous. Solid haiwezi kuvunjika, gas haiwezi kuvunjika na liquid pia haiwezi kuvunjika. Kinachovunjika ni kimoja tu, aqueous. Kwa hiyo equation nikiambiwa nivunje, nitaandika ni sodium metal haijavunjika, chlorine gas haijavunjika, imetengeneza sodium ions. Kwa nini? Kwa sababu ni aqueous. Sodium ion ni aqueous, ikatengeneza na chlorine ions, taandika aqueous. Umeona? Kwa hivyo cha kwanza unapopewa chemical equation ni vizuri kuangalia zile state ambazo imekuwa initiated hapa chini. Kama ni gas haiwezi kuvunjika, kama ni liquid water au kama ni liquid compound ni liquid imekuwa imeandikwa L hapa chini, haiwezi kuvunjika. Kama ni solid haiwezi kuvunjika, lakini kama ni aqueous lazima uivunje into ions, ions husika. Calcium ions plus 2 chlorine minus 1, hapa inakuwa ni aqueous. Umeona? Kwa mfano umepewa labda aluminium sulfate alafu ikaandikwa aqueous. Ukiona imeandikwa aqueous inabidi uvunje utenganishe metal na non-metal hapa. Ambapo tuna aluminium ziko mbili hapa. Kwa ni aluminium 2 3 plus, kwa lazima ujue valence ya kila metal na kila non-metal. Hapa tabakia na sulfate ambayo ni watatu, 3 sulfate ions aqueous. Hii ni muhimu sana kuandika hizi. Sasa tukaangalia hatua inayofuata. Hatua inayofuata inasema cancel out spectator ions. Cancel out spectator ions na mwisho write the net ionic equation. Ukisha cancel zile spectator ions unaandika net ionic equation. Sababu tujaribu mfano mmoja ili tuelewe zaidi. Mfano umepewa equation, kuna sodium sulfate afaa kuandikia ni aqueous, akareact na barium chloride, hapa akaandika aqueous, akaproduce barium sulfate, hapa chini akaandika solid plus 2 sodium chloride, chini akaandika aqueous. Cha kwanza kuangalia ni je, equation imebalance? Huku sodium wako wawili na huku wako wawili, chlorine huku wako wawili na hapa wako wawili, barium huku iko mmoja, huku iko mmoja, sulfate iko mmoja, iko mmoja. Sawa, imebalance. Hii ni hatua ya kwanza kubalance chemical equation. Hatua ya pili ni kuzivunja zile aqueous compounds. Aqueous compounds ni zipi na zipi? Tuna sodium sulfate, tuna barium chloride na tuna sodium chloride. Huyu hatuwezi kumvunja kwa sababu ni solid. Akiwa solid, liquid au gas huwezi kumvunja, unavunja aqueous tu. Tuanze kumvunja huyu hapa. Itakuwa ni 2 sodium ions, lazima uandike aqueous plus nani? Sulfate ions ambayo tunaandika aqueous plus, huyu na ni aqueous ni kwa atavunjika, barium aqueous plus chlorine mbili, 2 chlorine minus hapa juu, hapa itakuwa ni aqueous vile vile. Then mshale mmoja kuproduce nani? Barium sulfate. Hatuwezi kumvunja kwa sababu ni solid. Barium sulfate tuandika hapa chini solid. Sodium chloride tuandika 2 sodium ions sababu ni aqueous kwa tutamvunja, plus nani? Plus 2 chlorine ions, naye itakuwa ni aqueous. Hapa ni aqueous. Hii ni hatua ya pili. Hatua ya pili ni kuzivunja zile aqueous compounds. Hatua ya tatu ni kucancel spectator ions. Kucancel spectator ions. Tunaanza sasa.
Spectator ions ni zile ions ambazo nimesema zipo katika upande wa product, ziko katika upande wa reactant na upande wa product. Mfano hapa naona kuna sodium, hii ni upande wa product huu na ni upande wa reactant. Kwa hivyo sasa kwenye hii product tunaona kuna sodium mbili na huku napo kuna sodium mbili, tunazicancel. Huku tunaona kuna sulfate aqueous, lakini huku hamna sulfate aqueous, ni solid hii haijavunjika. Huku tuna barium aqueous, lakini huku hakuna barium aqueous. Barium iko hapa ni solid haijavunjika. Lakini huku tuna 2 chlorine na huku napo tuna 2 chlorine. Basi spectator ions zimekwisha zote. Kwa kwenye product, kwenye reactant tumebakiwa na sulfate ions aqueous plus barium aqueous, na kwenye product tumebakia na barium sulfate solid. Hii ndio net ionic equation. Kwa hatua ya kwanza tumebalance, tumehakikisha equation imebalance. Hatua ya pili tukavunja compound into aqueous form. Hatua ya tatu tuka cancel spectator ions. Hatua ya nne tukaandika net ionic equation. Tuangalie equation nyingine. Mfano ukapewa calcium, I mean potassium chloride ukaandika aqueous. Ukishaandika tu aqueous maana yake hii itavunjika, plus silver nitrate aqueous, akaproduce silver chloride, afu akaandika solid, maana yake haitavunjika. Ikiwa solid, liquid au gas haitavunjika. Akaproduce na potassium nitrate ambayo ni aqueous. Hivyo basi tutaanza kumvunja huyu sababu ni aqueous. Potassium ions aqueous plus chlorine ions aqueous plus silver ions aqueous plus nitrate ions aqueous. Kwenye product tuna silver chloride ambayo ni solid, lakini tuna potassium ions ambayo ni aqueous, tuna nitrate ions ambazo ni aqueous. Hatua ya pili hii. Hatua ya tatu tunaanza ku cancel spectator ions, zile ions ambazo zipo kwenye reactant na kwenye product. Mfano potassium huku yupo kwenye product, kwenye reactant na huku pia yupo. Tukimwangalia na mwingine, chlorine huku yupo, lakini chlorine huku amekuwa solid, hatuwezi kumkata. Silver huku yupo, lakini silver huku ashakuwa solid, hatuwezi kumkata. Kwa hiyo tunamkata nani mwingine? Nitrate huku yupo na huku yupo. Kwa hivyo sasa tunakuwa tumebakiwa na silver aqueous plus chlorine aqueous product. Kwenye product tumebakiwa na silver chloride solid. Hii ndio net ionic equation. Kwa hiyo utapewa equation kama hii, alafu utaambiwa write the net ionic equation. Utapitia hatua zote hizi na mwisho utaandika hii. Utasema bana, hii ndio net ionic equation. Tukiangalia mfano mwingine, tuchukue mfano tumepewa lead nitrate, akaandika chini aqueous. Ukiona tu hivi maana yake hiyo itavunjika hii, plus potassium iodide, chini akaandika aqueous. Kwenye product tukapata lead iodide, akaandika solid. Ukiona solid, gas au liquid maana yake itavunjika. Tukapata na potassium nitrate, akaandika aqueous. Imebalance. Tuangalie, tukiweka mbili hapa namba, tukiweka mbili tunakuwa tuna huku tuna nitrate mbili hizi hapa na kuna huku tuna nitrate mbili, sawa. Potassium wako wawili na huku wako wawili, sawa. Iodine wako wawili na huku wako wawili, sawa. Imebalance. Tuanze kuandika spectator ions. Kwa tutamvunja huyu, hapo tutabaki na lead aqueous plus 2 nitrate ions aqueous plus 2 potassium ions aqueous plus iodine ions aqueous. Kwenye product tuna lead iodide ni solid kwa hatavunjika. Tuna 2 potassium aqueous, tuna 2 nitrate aqueous. Hatua ya tatu, to cancel spectator ions. Spectator ions ni ions ambazo zipo kwenye reactant na kwenye product. Tuna potassium wawili, tuna potassium wawili, tuna nitrate wawili, nitrate wawili, and kuna iodine huku na iodine aqueous, lakini iodine hapa ni solid. Hapa tuna lead aqueous, lakini lead ni solid, kwa hiyo haiwezi kuvunjika tena. Kwa hiyo the net ionic equation ni lead aqueous plus iodine aqueous, katengeneza lead iodide solid. Hii ndo net ionic equation. Tukaangalia mfano wa mwisho. Mfano umepewa hydrochloric acid aqueous plus sodium hydroxide aqueous, akatengeneza sodium chloride aqueous plus water liquid. Kumbuka ikiwa liquid, solid au gas haiwezi kuvunjika. Hatua ya kwanza, je, equation ni balance? Hapo kuna hydrogen mbili, kuna hydrogen moja, kwa hiyo tuweke mbili hapa, maybe mbili hapa. Tuandike vizuri hii. Hiyo ni 2HCl. Kutakuwa na hydrogen mbili, hydrogen mbili, sawa. Chlorine zitakapo mbili huku, hizi ni mbili, lakini huku iko moja, kwa hiyo tuweke mbili hapa, tuweke mbili, then alafu mbona kama ilikuwa isha balance tu, hebu tufute bana, hizi namba inaja kuwekwa, ilikuwa isha balance tu. Hebu tuangalie, kuna hydrogen moja, mbili, na huku ziko mbili, safi. Oxygen iko moja na hapo iko moja, safi, ime balance. Sodium iko moja na huku sodium iko moja, safi. Chlorine iko moja na huku chlorine iko moja, ime balance equation. Kwa hatua ya pili ni kuvunja spectator ions. Ni kuvunja aqueous compounds. Hii ni aqueous, tutapata H plus aqueous plus chlorine minus aqueous, tuna sodium aqueous plus OH aqueous kwenye reactant huko. Kwenye product tuna sodium aqueous, tuna chlorine aqueous, tuna water ambayo ni liquid. Baada hapo tuna cancel spectator ions, zile ions ambazo zipo kwenye reactant na kwenye product, ambapo tuna sodium na hapo tuna sodium, hapo tuna chlorine na hapo tuna chlorine. Imeisha. Kwa kwenye reactant tunakuwa tuna H plus aqueous plus OH aqueous, imetengeneza maji liquid. Hii ndo net ionic equation. Net ionic equation. Na hivyo ndivyo namna ya kuandika ionic equation. Kwa hiyo tujikumbushie procedures. Ya kwanza unaandika balanced chemical equation ambayo tushajifunza namna ya kubalance chemical equation. Ya pili tuna break all aqueous compounds. Kama ni solid haivunjiki, kama ni gas haivunjiki, kama ni liquid haivunjiki. Ukisha break aqueous compounds utapata spectator ions, ambapo spectator ions ni ions ambazo zipo kwenye product na kwenye reactant. Ukisha cancel out unaandika net ionic equation. So that's it for now and thank you for watching. Bye bye.